Baba Mungu mtakatifu, uliyeziumba mbingu na nchi, umeketi katika kiti kilichoinuka sana. Na Yesu, Yohana alikuona ukienda ukapita mbingu ya kwanza, ya pili, hata mbingu ya tatu. Bwana, asante, maana unatawala mbinguni na unatawala duniani na unatawala wanadamu wote. Wewe peke yako ni Mungu. Jina lako umekirimiwa, halipatikani popote ila jina la Yesu peke yake. Ndiposa Daudi anasema hata nijapopita kwenye bonde la uvuli wa nini? Sema wa mauti, moyo wangu utafanya nini? Hautaogopa, kwa maana Bwana. Mnasoma kwa kweli? Hata nijapopita kwenye bonde la nataka muongee hiyo. Hata nijapopita kwenye bonde la uvuli wa moyo wangu, kwa nini? Kwa maana Bwana yu pamoja nami. Kwa hivyo hebu wacha nikwambie, si kwamba huwezi pita kwenye moto, si kwamba huwezi kuwa mgonjwa, si kwamba huwezi hata saa nyingine nakaa ugonjwa ambapo unaona kama ni wa mauti. Tuko pamoja? Lakini napenda neno la Mungu katika Zaburi 103 mstari wa 3 unasema hivi, Akusamehea maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hebu tusome mama Brian. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mtu anapokuwa mgonjwa ama kwenye hali ngumu, sauti nyingi zinaongea, lakini wahitaji kusikia sauti moja ya neno la Bwana.
Amen. Amen.
Na leo nataka nikwambie neno la Bwana limebeba uhai. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ametoka nyumbani, yeye hata akili yake iko hapo, yeye amekuja tu aombewe.
Amen.
Lakini wacha nikwambie, unaweza ingia hii nyumba hata hujaombewa na ukatoka umepokea muujiza wako. Maana lazima uwe na imani katika nyumba hii. Lazima uwe na imani. Niko soma dada chapchap.
Amen. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamehe maovu yako yote.
Akusamee maovu yako yote. Sema Bwana umenisamehea. Nataka ufanye hivi kila mtu. Bwana umenisamehea maovu yangu yote, dhambi zangu zote nilizotenda, ninazojua na nisizojua. Wewe Mungu wa rehema umeniahidi unanisamehea magonjwa yangu yote. Sasa Mungu akisema magonjwa yote, si magonjwa nusu. Haleluya. Si kuna ugonjwa anaweza ponya, hii hawezi. Yaani magonjwa yako yote, mashida yako, simujaze vizuri jamani, magonjwa yako, mashida yako, mateso shetani anayokutesa,
Yote. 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 Yote.
anakusamea maovu yako. Na watu wanasemaje?
Akuponya magonjwa yako yote.
Pia vile vile anajaza, anakuponya magonjwa yako yote.
Amen.
Kwa hivyo hata ukiwa mgonjwa, hata kama unatembea unasikia, wewe jua amenisamea maovu yangu yote. Kwa hivyo kama kuna shtaka shetani analisimamisha, unamwambia amesamea. Na ikizidi sana, anasema hivi katika Zaburi 1, Isaya 1:18, njoo tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu sana kama damu, nyekundu sana kama bendera, takuwa nyeupe kama sufu, takuwa nyeupe kama theluji. Haleluya. Sasa wakati mwingine unapokuwa kwenye mapito, yaani unaweza kuanza kufikiria nyuma, Baba natubu dhambi ya mababu, Baba natubu dhambi yote, Baba hata jana kweli niliangalia mtu kwa macho, Baba. Bwana Yesu asifiwe. Zote ni nzuri, lakini kwanza lazima ukubali umesamehewa. Kama kuna kitu kinauaga watu Ni kitu kinachoitwa hukumu. Sema hukumu. Hukumu ni kuhukumiwa, hivi unajisikia wewe hujasamehewa. Hata unaenda tu shetani anakurusha, lakini unajua hujasamehewa. Na unaanza kusema huyu. Hata maombi unakosa kwa sababu wewe unajisikia siku zote wewe haujasamehewa. Lakini hebu sikia, soma, anza hiyo 3 uimalize yote.
Amen. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote,
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Endelea.